Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja.
Kushoto, kulia, karibu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Karatu oye! Hamjambo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndugu zangu, tuko njiani kuelekea Ngorongoro. Tumeona tusimame tusalimiane, lakini pia kwa watu naona wenyeji wangu wapo wengi hapa, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge wa eneo hili, mkoa wa Arusha na viongozi mbalimbali. Kwa naomba nimpe nafasi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, namwangalia kwa macho, nilimuona yuko pale, aseme machache tujue changamoto za Karatu, alafu nizungumze tuendelee.
Karatu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kwa niaba ya wana Arusha kukukaribisha sana Arusha. Pole sana kwa kazi na hongera sana. Mheshimiwa Rais, haya unayoyafanya tumeyafuatilia. Kati ya
Utalii utakapoimarika. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Naomba wanakaratu kwa niaba ya wana Arusha tumshangilie sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, hapa Karatu ni kitovu kikubwa cha utalii kwenye mkoa wetu. Changamoto kubwa ni maji ambayo kwa sasa
fedha zinaendelea kuja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na miradi.
Kuna changamoto ya barabara tu kutoka Karatu kwenda mpaka Mang'ola kwenda mpaka Meatu ambayo iko kwenye ilani. Vile vile barabara ya kutoka Mto wa Mbu kwa maana ya kwenda Ngorongoro ambayo imeanza kujengwa nayo iko kwenye ilani na fedha tunaendelea kuzipokea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya wana Arusha, tukutakie kila la heri, maisha marefu na Mungu akusimamie katika yote. Karatu oye! Samia Suluhu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu wa Karatu, tunabanwa na muda, lakini ni vyema tumesimama kusalimiana. Nimesikia changamoto ni maji, ni barabara na nyingine ndogo ndogo. Niwaahidi kwamba yale yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni na iliyoko kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza. Tumesema kazi iendelee. Kazi iliyoanzishwa nyuma tunakwenda kuiendeleza. Kwa hiyo madogo madogo ya umeme, maji, elimu, afya, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Barabara mmeanza kusikia tumeanza kuleta fedha za barabara, lakini nimesoma kibango hapa 10 na yenyewe imeombwa. Nataka niwaambie kwamba kama tulivyosema Kwenye ilani na kwenye ahadi zetu wakati wa kampeni. Tunakwenda kuongeza uwezo wa TARURA na RUWASA. TARURA waweze kuzijenga barabara nyingi zaidi, lakini na RUWASA waweze kutoa huduma kubwa zaidi ya maji, hasa maji vijijini. Kwa hiyo yote tunakwenda kuyatekeleza. Ndugu zangu, niwashukuru kwa umma huu uliokuja hapa. Hii maana yake ni kwamba tamani viongozi wenu yangu kwenu. Leo niko kwenye safari ya kazi maalum, lakini ahadi yangu kwenu kuanzia mwezi wa 11, na nitaanza na upande huu wa kaskazini kwa Tanzania. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 11 nitaanza kuzunguka Tanzania na nitaanza upande huu. Kwa hiyo kwa leo tumeonana, tumesalimiana. Naomba mniruhusu nielekee Ngorongoro. Tuna kazi maalumu ya kwenda kuchukua vivutio vya nchi yetu na kuvitangaza ulimwenguni, ulimwengu tuelewe. Mnajua kwamba baada ya janga hili la corona, ulimwengu mzima litakapokuwa limepungua sana au kuondoka, watu wote wa dunia hasa walioko Ulaya na Marekani watataka kwenda nje ya nchi zao kwenda kupumua hewa safi. Sasa hicho ni kinyang'anyiro tunachokifanya. Tumeanza mapema, tunachukua vivutio vya nchi yetu kwenye uwekezaji, kwenye utalii, kwenye kilimo, na tutatangaza duniani kote. Tunajua wakiona watakapoanza kuruhusiwa kutoka nje ya nchi zao kupumzika, watakuja kwa wingi Tanzania, kwa sababu tutakuwa tayari tumeshawaonesha Tanzania tuna kipi ambacho wao wangekipenda kuwa nacho. Na hiyo ndio kazi ninayoifanya sasa, na nitaimaliza kesho kutwa tarehe 8 kuchukua tu mapicha, lakini kazi ya kuunda hizo picha na kutengeneza filamu ya Tanzania itaendelea, na itakapokuwa tayari tutaionyesha wananchi wote wataona, pamoja na kuipeleka nje ili watu waione. Kwa ndugu zangu, kwa sasa naomba mniruhusu na kazi ya kuwa tour guide. Wale wapiga mapicha wameshafika huko, wananisubiri tour guide nikawaoneshe hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo naomba sasa mniruhusu niendelee na safari na nikafanye kazi hiyo. Mungu akituweka hai uzima, mwezi wa 11 tutakuja kuonana na nitakuja kamili kamili na majibu ya changamoto zinazowakabili. Karatu oye! Arusha oye! Wananchi oye! Naomba mniruhusu sasa hivi. Asanteni sana ndugu zangu, asante sana. Mama yetu, asante sana mama kwa kutujali na kutupenda. Karibu sana Karatu mama, tunakupenda sana kuliko unavyofikiri. Kazi endelea, kazi inaendelea Karatu. Endelea kushangilia wananchi wakati anaondoka. Peperusha bendera, peperusha bendera, peperushi, endelea kumshangilia mama. Asante sana DJ, weka nani kama mama wakati wa rais.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja.